Amebakwa na kulawitiwa na watu watano waliodai kuwa askari moja ya vikosi vya ulinzi Tanzania kama walivyojieleza katika video tatu tofauti. Askari hao walimrekodi msichana huyu wakiwa wanamfanyia vitendo hivyo vya kikatili na kusambaza video hizo mitandaoni kwa maagizo ya kiongozi wao aliyeitwa Afande, ambaye aliwatuma kumpatia msichana huyo adhabu. Kwa mujibu wa maelezo ya askari hao, kosa la msichana huyo ni kutembea na mume wa bosi wao huyo afande sasa. Na mahojiano katika video hizo tatu tofauti yanaonyesha msichana huyu amekamatwa na kubakwa na kulawitiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, nje kidogo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kama sehemu ya jamii ya Watanzania tumehuzunishwa sana na ukatili huu, na tunataka wahusika wote watano na aliyewatuma kulingana na maelezo ya walio na maelezo yaliyotolewa wakamatwe na kufikishwa mbele ya mkono wa sheria. Jeshi letu la Tanzania ni jeshi lenye heshima. Majeshi yote matatu au manne ni yenye heshima duniani. Kwa hiyo yahakikishe kwamba yanajitenga na kashfa hii ya ubakaji wa raia wake ambao wana majukumu ya kuwalinda kama kweli wahusika ni wanajeshi, maanake tuhuma ndio inaenda kwa wanajeshi. Kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama viungane katika kuwatambua na kuwakamata wahusika na kuwachukulia hatua za kisheria, ziwe hatua za kijeshi pamoja na hatua za kiraia, kuhakikisha kwamba haki inatendeka na imani ya jamii kwa jeshi letu inarudi, kwa sababu tunaamini kwamba jeshi ni walinzi wa usalama wa raia, jeshi ni walinzi wa nchi na kadhalika. Kwa hiyo wao wanategemea kutulinda sisi na sio kutufanyia vitendo vya namna hiyo. Pia tunamuomba Rais wa Tanzania akiwa kama amiri jeshi mkuu wa jeshi kutoka hadharani na kuonyesha kuchukizwa na jambo hili la udhalilishaji na ukatili juu ya mtoto wa kike akiwa kama mzazi na kiongozi mwenye dhamana ya kulinda raia wa Tanzania, lakini pia akiwa kama amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Tukifumbia macho mambo kama haya yatazidi kujitokeza zaidi katika jamii yetu kwa mwamvuli wa watu kutumia nafasi zao na kuumiza na kudhalilisha watu wengine. Tukio hili limekuwa ni mwendelezo wa matukio mengi sana ya ukatili uliokithiri kwenye jamii yetu, ambapo LHRC tumekuwa tukikemea mara kwa mara. Ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalinda heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu kwa wake na waume na kupinga ubaguzi wowote ule. Mkataba amebakwa na kulawitiwa na watu watano waliodai kuwa askari moja ya vikosi vya ulinzi Tanzania kama walivyojieleza katika video tatu tofauti. Askari hao walimrekodi msichana huyu wakiwa wanamfanyia vitendo hivyo vya kikatili na kusambaza video hizo mitandaoni kwa maagizo ya kiongozi wao aliyeitwa Afande, ambaye aliwatuma kumpatia msichana huyo adhabu. Kwa mujibu wa maelezo ya askari hao, kosa la msichana huyo ni kutembea na mume wa bosi wao huyo afande sasa. Na mahojiano katika video hizo tatu tofauti yanaonyesha msichana huyu amekamatwa na kubakwa na kulawitiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, nje kidogo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kama sehemu ya jamii ya Watanzania tumehuzunishwa sana na ukatili huu, na tunataka wahusika wote watano na aliyewatuma kulingana na maelezo ya walio na maelezo yaliyotolewa wakamatwe na kufikishwa mbele ya mkono wa sheria. Jeshi letu la Tanzania ni jeshi lenye heshima. Majeshi yote matatu au manne ni yenye heshima duniani. Kwa hiyo yahakikishe kwamba yanajitenga na kashfa hii ya ubakaji wa raia wake ambao wana majukumu ya kuwalinda kama kweli wahusika ni wanajeshi, maanake tuhuma ndio inaenda kwa wanajeshi. Kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama viungane katika kuwatambua na kuwakamata wahusika na kuwachukulia hatua za kisheria, ziwe hatua za kijeshi pamoja na hatua za kiraia, kuhakikisha kwamba haki inatendeka na imani ya jamii kwa jeshi letu inarudi, kwa sababu tunaamini kwamba jeshi ni walinzi wa usalama wa raia, jeshi ni walinzi wa nchi na kadhalika. Kwa hiyo wao wanategemea kutulinda sisi na sio kutufanyia vitendo vya namna hiyo. Pia tunamuomba Rais wa Tanzania akiwa kama amiri jeshi mkuu wa jeshi kutoka hadharani na kuonyesha kuchukizwa na jambo hili la udhalilishaji na ukatili juu ya mtoto wa kike akiwa kama mzazi na kiongozi mwenye dhamana ya kulinda raia wa Tanzania, lakini pia akiwa kama amiri jeshi mkuu wa Tanzania.
Tukifumbia macho mambo kama haya yatazidi kujitokeza zaidi katika jamii yetu kwa mwamvuli wa watu kutumia nafasi zao na kuumiza na kudhalilisha watu wengine. Tukio hili limekuwa ni mwendelezo wa matukio mengi sana ya ukatili uliokithiri kwenye jamii yetu, ambapo LHRC tumekuwa tukikemea mara kwa mara. Ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalinda heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu kwa wake na waume na kupinga ubaguzi wowote ule. Mkataba